Mahakama Kuu ya Mombasa imetupilia mbali ombi la mhubiri Ezekiel Odero la kutaka kubatilisha uamuzi wa mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi, uamuzi ambao ulizifunga akaunti zake zote za benki. Akitoa uamuzi huo, Jaji Olga Sewe amesema hana uwezo wala mamlaka ya kuingilia kesi zinazoendelea katika mahakama za Nairobi akiwa anaendelea na shughuli katika mahakama za Mombasa, kwani si eneo lake la kikazi. Kuhusiana na ombi la Ezekiel kuitaka mahakama hiyo pia kubatilisha agizo la kufungwa kwa kituo chake cha televisheni, Jaji Osewe amesema hakuna waraka ambao unaashiria kwamba runinga hiyo imefungwa kutoka kwa mamlaka ya mawasiliano nchini, yani CA. Hata hivyo, mawakili wa Ezekiel wakiongozwa na Danstan Omari na Cliff Ombeta wamesema kwamba leo mwendo wa saa 8, yani saa 2 zilizopita, walitarajiwa kuwasilisha upya ombi la kutaka akaunti za benki za Ezekiel kufunguliwa katika mahakama kuu ya hapa Nairobi baada ya ombi hilo kukataliwa Mombasa.
Mahakama Kuu ya Mombasa imethibitisha kwa mara ya mwisho na kwa kila Mkenya kujua kwamba kanisa la Pastor Ezekiel halitafungwa tena wala kuingiliwa na taratibu zake. Kumbuka tulikuwa tumepata zile oda za dharura ambazo zilikuwa ni temporal mpaka leo. Kwa hivyo leo mahakama imeidhinisha kwamba kanisa limefunguliwa. Swala la pili ni kwamba kuhusiana na zile fedha ambazo zilikuwa zimefungwa za kanisa, itabidi turudi Nairobi, sababu mahakama ya Mombasa haina jurisdiction ya kusikiza mambo ambayo yalifanyika Nairobi. Kwa hivyo mwendo wa saa 8 tutakuwa jijini Nairobi kushughulikia katika mahakama kuu ya Nairobi, sababu ule ambaye alitoa hakimu yule magistrate aliyetoa uamuzi ule, makazi yake ni Milimani Law Courts. Pale ndipo tutakapokwenda.
The TV station that is currently closed works hand in hand with that church because it transmits what the church is about and what is going on in mass. So I tend to think that CAK can also take some advice and realize that if the church is open, whatever we address in that church has not been blocked. It cannot be interfered with. And it's not different from what appears on TV. So they should just take the cue. As we have already complied, they have no reason to stop the transmission. It's the same thing. It's the same church. It's the same words. Nothing changes because it has gone on TV.
Mtazamaji, mapema hii leo basi watu 6 waliaga dunia huku